Mwaka mmoja nikiwa nimekwisha hitimu masomo yangu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na nikiwa ni mpiganaji mtafutaji hapa Dar es Salaam, ninatoka Kariakoo na kurudi nyumbani Mbagala. Mheshimiwa Rais, wakati nagombea gari pale gerezani Kariakoo, ambayo kwa hakika kumbukumbu yangu inaonesha nilikuwa na mimi ni miongoni mwa wale waliokuwa wanawania kupita dirishani ili niweze kupata kiti nikae kwenye gari nirudi nyumbani Mbagala. Nataka nikuhakikishie nimevaa kiatu kimefungwa kamba kama hivi, lakini katika kugombania kule niliacha soli na kamba ya kiatu kile na kiatu chake kilibaki. Sikugundua ni hadi nilipofika Mbagala Sabasaba, ninapoteremka nikajua kwamba soli yangu nimeiacha gerezani Kariakoo. Hayo ndiyo maisha ya watu wa Mbagala wakati wote. Mheshimiwa Rais, tumepita na kutembea kwa miguu kwa muda mrefu sana kutokana na shida kubwa ya usafiri hapa Mbagala. Na liko kubwa jingine, Mheshimiwa Rais, siku zote watu wa Mbagala wao wanalipa nauli mara mbili. Ndiyo ilivyokuwa. Na umma huu uliokusanyika hapa leo ni mashahidi. Mtu anayetoka Mbagala kwenda Kariakoo ama Posta anapanda gari kutoka kwa Kipati pale St. Anton au Sabasaba kwa Mpili, anakwenda nayo mpaka Rangi Tatu, analipa nauli ya kwanza. Lakini huyo haendi Rangi Tatu, anakwenda Kariakoo, inamlazimu alipe nauli ya pili ya kwenda Kariakoo, kwa sababu lazima ageuze nalo lile gari ili apate kiti au apate nafasi katika gari lile. Mheshimiwa Rais, watu wa Mbagala ni watu wa maisha ya kawaida, walio wengi ni wachuuzi, na wanapotoka Kariakoo inawahusu ni lazima waje mpaka Majani ya Chai au waende mpaka Bendera Tatu, au kwa wengi wanasema wanapaita bandari, au wakati mwingine analifuata gari Mivinjeni, anageuza nalo kwa kulipa nauli. Akitoka Kariakoo analipa tena nauli kuja Temeke, kuja Mtoni, kwenda Mbagala. Mama Samia hoye! Mheshimiwa Rais, pamoja na changamoto zote zinazoweza kusemwa, lakini nataka nikuhakikishie wako wabunge hapa wa mkoa wa Dar es Salaam, mamangu Mariam Kisangi, yuko mbunge hapa wa Chamazi kakaangu Abdalla Chaurembo, yuko mbunge hapa wa Mbagala ndugu yangu Kakuru. Hawa na wananchi wote wa Mbagala na Temeke na vitongoji vyake ni mashahidi. Na Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa utekelezaji huu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na maono yako kwa uweledi na ukamilifu wake. Mheshimiwa Rais, jambo la pili ambalo ningelipenda kukuomba ruksa yako niliseme hapa. Yamesemwa maneno vizuri sana na mkuu wetu wa mkoa juu ya miradi inayoendelea hapa Dar es Salaam. Ameyasema maneno kwa ufasaha sana kakaangu Mrisho Mpoto kwa namna ambavyo umefanya kazi kubwa ya kuiunganisha nchi yetu. Mimi waziri wako wa ujenzi nataka nikuhakikishie nimepita kote nchini nikikagua kazi kubwa uliyoifanya. Wakati mwingine sisi tunapatwa na mshangao mkubwa, wale watu wanaosema maneno juu ya kazi kubwa unayoifanya na hata mikopo unayoikopa. Yuko mtu anasema kwa makusudi ya kwamba mikopo tunayoikopa haionekani kazi gani inafanywa. Mheshimiwa Rais, Watanzania hawa wa Mbagala, Temeke na vitongoji vyake, Watanzania wa Kigoma waliokuwa wanatumia wiki hata mwezi wakati mwingine, leo wanatumia masaa Kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam, wanajua namna ya kazi kubwa na nzuri uliyoifanya na kazi iliyoifanya mikopo hii. Mungu akutie nguvu, usirudi nyuma. Wanadamu wanaona na wanakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, mwisho, nimefurahi sana kuona ya kwamba mradi wa BRT leo unaufungua unaotoka hapa Mbagala rangi tatu unakwenda mpaka Kivukoni na unakwenda mpaka Moroko kule wilaya ya Kinondoni. Mheshimiwa Rais, kwa hakika unapoishia mradi huu rangi tatu, bado pana mahitaji makubwa ya watu wa Mkuranga wanaotaka kufika Dar es Salaam, na wao wanatamani waweke kishoka na kupigwa na kipupwe. Mheshimiwa Rais, tunatamani sana BRT ifike kule, lakini tunatamani pia vile vile watu wa Bagamoyo wamenituma ya kwamba BRT inaishia Bunju, lakini mji unakwenda Bagamoyo. Watu wa Kisarawe wanatamani ya kwamba BRT isiishie Gongo la Mboto, iende mpaka Kisarawe, halikadhalika na Kibaha.